Msiba wa mwalimu. Msiba wa mwalimu.
Habari za saizi?
Salama, mambo.
Safi, kwema.
Kwema. Huyu ndo Mwalimu Songe.
Ndo huyu.
Ndio.
Sasa unafeli wapi shoga yangu? Ungeniambia hapa tumchambe. Sasa eti huyu mwalimu Songe kashapita.
Songe mfanya nini?
Situngemchamba.
Shogangu, wewe huyu muache tu. Dawa yake ipo jikoni. Huyu cha kufanya tumwagizie vijora, tumvalie kama Mwalimu Daudi aliyepita kipindi kile. Huyu ndo tumfanyie hivyo au unasemaje?
Wewe mpaka vijana nini? Twende bana tukamchambe bwana hajafika mbali.
Mwenzangu mimi hapa nilipo hapo sina ngeu yoyote. Mwalimu mwenyewe yule Songe mwenyewe hadi walimu wenzie anawakunguta. Sembuse wewe.
Wewe unamuogopa yule mwalimu? Unamuogopa? Twende tukamchambe shoga yangu.
Kivyangu mimi namuogopa. Wewe hizo mbariga zako twende, shogangu bado nakupenda.
Shoga yangu wewe muoga. Tena muoga vibaya shoga yangu.
Twende twende.
Wewe tungeenda kumchamba.
Lile karatasi sikuliona. Usijali, nitatafuta pale na madam, tutashirikiana, tutalitafuta. Nikiliona nitakwambia. Jumatatu nitakuangalizia pale na madam. Sawa. Shadi, unaendeleaje?
Naendelea vizuri.
Usijali, mimi na madam tutalifuatilia hilo swala. Babu yuko wapi?
Babu yupo ndani anakorogea.
Ila yule mwalimu kaja kwa pupa sana. Yaani ananichefua, simpendi. Aisee Shadi, pole sana. Sawa, ngoja mimi nikuache hapo. Ununue hata sukari, sabuni.
Asante.
Aya, ngoja nikuache.
Sawa, asante.
Tamsalimia babu.
Sawa.
After mnaelekea wapi?
Pale chini kununua miogo.
Miogo imekuagizia nani sasa?
Katuagiza Madamu Esther.
Darasani kwenu kuna kipindi sasa?
Kipo.
Sasa nyie mnatoka na madamu wenu mlokosa akili timamu mnaenda kununua miogo sasa hivi. Sasa nisikilizeni. Rudini darasani. Mkifika akikuulizeni mwambieni Mwalimu Songe ameturudisha. Mkitaka kununua miogo nenda mwenyewe. Unaelewa? Sio na nyie mnakubali tumeujinga upumbavu upumbavu. Sasa hizi muda wa kusoma wenzenu wanasoma, nyie mnaenda kununua miogo. Yaani walimu hapa ndio maana mimi kila siku nawachukia. Yaani muda wa darasani mwanafunzi anatoka nyumbani anakuja shule anakuja kujifunza au anaanza kumwagiza mabarabarani. Sasa sio umetoka makwao ili waje kuwatuma waje kuwafundisha. Sasa yani hii tabia mimi nataka ife. Yaani hawa tabia zao ya kutumatuma wanafunzi muda wa kipindi nataka ife. Na namfuata huko huko. Maana yeye anajifanyaga mdomo mdomo sana na yule mwenzie Kamevunda. Maana ndo akikaaga Mwalimu Songe Mwalimu Songe Mwalimu Songe. Vikao vyao usioeleweka wanataka waniweke mimi kikao wanifundishe. Ilibidi mimi ndo nikae niwafundishe wao. Sasa subiri namfuata.
Baadaye basi.
Poa, hamna shida. Ah, subiri kwanza Shabani. Mbona sikuelewi ile topic ambayo nimekwambia sijaielewa, unielekeze mwenzo sikusummarize. Naona kama vile unanipotezea.
Hapo nilikuwa nimesahau mwenzako kabisa yani. Sema usinifikirie vibaya sana Tifa. Unajua mambo mengi. Afu isitoshe yani jana usiku nipiga sana pindi. Kwa hiyo nimechoka na vile nimesahau sahau mambo mengi sana. Kwa hiyo lakini sijakutupa rafiki yangu. Labda ngombe kitu kimoja. Tafuta muda ambao upo free. Muda upo mwingi sana, muda wengine wanacheza chezaga mpira pale wakina nani wakina Abu. Kwa hiyo utatafuta klasi ambayo limetulia fresh, mimi nitakufundisha.
Basi sawa, fanya hivyo, si unajua nakutegemea.
Ah.
Hata kipindi kile tunakumbuka ulifeli ukachukua notisi zangu eh. Kwa nakutegemea sana.
Usijali bwana. Kwa hiyo baadaye wala usijali.
Sawa, nakutegemea.
Sasa mimi hata nielekee ofisini kidogo Mwalimu Songe hapo.
Ah, mimi pia nipo darasani.
Ah, sawa.
Mabaya mengi uliyoyafanya kwako likuwa furaha, hukujali dharau zilikuja, huzuni imekutapaka. Oh mwalimu, mtana wakupendi. Ah, mwalimu, wanafunzi wanakuchukia kwa tabia yako. Oh mwalimu, walimu wenzako wanakuchukia kwa umbea wako. Mwalimu,
Shikamoo.
Marhaba, mjambo.
Hatujambo.
Nyinyi ndio mnasoma katika hii shule yetu hapa kijijini?
Ndio.
Mnamfahamu Shadia?
Shadia ndiye tunamfahamu.
Naomba kujua Shadia alipatwa na nini mpaka kuadhibiwa vile?
Kiukweli si wenyewe hata hatufahamu.
Kwa nini Shadia nani yako?
Na wewe mambo yako bwana.
Sasa ungelitoa na wewe, wewe mwenyewe umeshindwa kulifungua.
Hapa nina mawazo mengi hata sielewi hapa.
Una mawazo ya nini?
Hivi wewe ile ya kikundi ulipeleka?
Ha! Shoga yangu nilipeleka leo. Nimepeleka toka jana saa 9 tu. Nimepeleka mtoto wa kike. Mimi naweza na madeni.
Ile hela ya juzi ambayo nimeipata nimefanya majukumu mengine. Majukumu kibao. Shade. Naona saizi mdogo wangu saizi anaendelea vizuri. Hiyo tabia yako sijaipenda. Sio tunakupikia chakula hauli, sio vizuri. Wenzako jana tumekuja tumepika chakula. Ulisema nitakula, tunarudi jioni ndio kwa chakula kipo vile vile, sio vizuri. Yaani wenzako tunatoka nyumbani tunakuja kupikia wewe. Huko nyumbani tuna watoto. Umesikia? Hapa tunapika. Babu yako mwenyewe unamjua, tangia alipotoka asubuhi hapa. Usingekuwa sisi, jitahidi ule. Unapokuwa tutia moyo hata sisi.
Sawa.
Unasemaga hivyo hivyo?
Ni jirani yangu tu, nitaka kujua kwa sababu nimeambiwa alipigwa viboko, ndio maana nikataka kujua kwa nini, ilikuwaje kuwaje mpaka akapigwa vile.
Ndio, pale shuleni kuna mwalimu mgeni ndiye alimpiga Shadia mpaka akazimia.
Basi sawa, tuachie. Tunaishi naye.
Utaishi naye?
Hamna, kawaida tu.
Wewe unamuelewa wewe? Ah, si naenda.
Basi sawa, masomo mema.
Ah, sawa.
Sawa, nakula. Jana tumepika chakula tumekuachia Shadia kula chakula. Sawa, nakula. Kuondoka tu chakula kile umekiacha Shadia. Kwa hiyo sasa leo hapa hii mboga tunaichambua, tunachambua kwa niaba yako. Tunaichambua, tunaenda kupika ugali. Hatuondoki hapa mpaka tunahakikisha umekula chakula.
Sawa, nitakula.
Kawashe moto basi.
Sawa, wewe utaendelea kumalizia.
Mimi namalizia malizia hapa afu kawashe moto.
Ngoja kidogo basi nikusogeze sogeze.
Muda huu mzee mwenyewe anakuja yule uzee wake yule. Anamwagilia mboga jua lenyewe hilo.
Wewe nao unamuogopa yule mzee.
Mimi namuogopa maana mkali mkali mzee mwenyewe yule.
Basi sawa, utamalizia na hiyo.
Hii jamani, nyinyi nilikuwa natafuta mlikuwepo wapi?
Tu mwenzangu tulikimbia hapo mara moja kumuona Shade, unajua tena anaumwa. Kwa hiyo tukaona tukisubiri saa 6 saa 10 itakuwa uongo. Tukaona tu tuchomoke mara moja tukamuone.
Madam kaingia.
Madam kaingia.
Hajaingia hata muda mrefu lakini. Shadia anaendeleaje? Shoga yangu anaendelea vizuri tu ila sio sana. Hivyo hivyo tu ajitahidi. Kwa hiyo tulienda kumuona kule ndo tunarudi sasa hivi. Sawa, tuwaini kipindi jamani.
Jamani, kabla tujaenda kwanza uhakika wa hela yangu, maana kila siku ananiambia leo kesho, leo kesho, sikuelewi.
Jamani na hela yako ipo.
Ndio ufanye.
Shikamoo mjomba.
Marahaba, vipi? Mbona mapema hivi?
Yaani mjomba, huko shuleni kwenyewe hata hapakaliki. Yaani tangu tukio lile lilivyotokea mwalimu kumpiga yule Shadia, yaani basi mpaka leo hii hakuna tena ni mambo yanayoeleweka shuleni. Yaani kufufuru vuru. Ndio maana mimi nimeamua nirudi zangu nyumbani nipike hata chakula hapa nile afu ndo nirudi tena shule.
Haya, sawa, ila pale ndani pale mezani kuna hela pale, lakini pia kuna samaki. Kwa hiyo utafanya maandalizi yako, ila kwenye maandalizi unayofanya usisahau kuniachia na mimi, kwa sababu naenda Kidatu mara moja.
Ah, sawa, hamna shida.
Yeyote akiniulizia, mwambie nimetoka nimeenda Kidatu.
Sawa.
Nimezunguka kote huko hawapo. Nakutana na shule nishawajua. Huyu alokimbilia huku ni Abu. Kuna wawili wameenda kule, kuna Sefu Makwega na Ramadhani Gera. Na kuna yule mtoto wa kike yule Nasra, yule mtoto wa Msigala.
Tunafanyaje sasa?
Yaani elimu ya kwao mimi nawahangaikia, mimi natoka jasho kama hivi. Ila ile jasho watalilipia. Twende shule.
Mwalimu, oh, mwalimu, ona mwalimu, shakwa kizazi mwalimu, oh, mwalimu, ah.